Mwana HAS_BILLION Harmonize ni sehemu ya watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kusapoti vitu ambavyo kwake anaona vina manufaa kwa watu wote.
Mhm.
Amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni wapambanaji. Unajua, moja kati ya sifa ambazo Mwana HAS_BILLION inabidi azitambue ni kwamba Harmonize hajawahi kuacha jambo lipite.
Mm. Mhm.
Kama linamgusa lazima naliachia.
Mm. Mm.
Yes, sasa kwenye akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram ametupostia picha ambayo inamuonesha Mama Samia, ambaye tunatambua fika kwamba Mama Samia ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri, lakini pia ni miongoni mwa wanawake ambao kwa mara ya kwanza Tanzania imefanikiwa kuweza kumpata rais wa kike.
Mm.
Unajua Afrika Mashariki nzima hakuna rais wa kike, na ukiangalia kwa Tanzania ndo kwanza tumempata wewe
Mm. Hakuna. Ndo tumeweza kuongozwa na rais mwanamke.
mwenye jinsia ya kike kwa mara ya kwanza.
Mwana jinsia ya kike na ameshaanza kazi tayari, tukumbuke.
Bwana, jana amefanya tukio zito la kumtumbua bosi ambaye anafanya kazi chini ya usimamizi wa bandari, na akasema pia anahitaji uchunguzi wa kina uendelee kufanyika.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Amekuja moto, ni hatari.
Amekuja na moto sana.
So moja kati ya vitu ambavyo watu wengi tunaweza kuvizungumzia ni hivi. Sasa Mama Samia mara baada ya kuweza kufanya kile alichokifanya, Harmonize ameweza kuja na kuandika ujumbe mzito kwa ajili ya Mama Samia, lakini pia kwa ajili ya kumshukuru Mungu kumpata Mama Samia, lakini pia hajasahau kuweza kumdokezea aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia hayati JPM.
Mm. Mm.
Unajua sasa hivi hatunaye.
Ah, yupo.
Ni moja kati ya watu ambao pia wanaumiza sana vichwa vya Tanzania. Watu walimpenda, nyota yake iling'aa, naweza nikasema.
Mm. Mm.
So ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kuiandika historia. Sasa Harmonize ametumia akaunti yake ya mtandao wa Instagram Mwana HAS_BILLION, akawa ametuandikia ujumbe ambao kwa wale ambao hawafahamu, kwanza ameweka picha ambayo Mwana HAS_BILLION anaiona sasa hivi.
Mm. Mm.
Ni picha ambayo inamuonesha Mama Samia akiwa na crew kubwa ya watu, na hawa watu wanaonekana wako kwenye harakati za ulinzi mkubwa.
Ya Mama Samia. Mhm. Mm. Mm.
Na najaribu kuizoom hapa, je, ilikuwa ni Chato ama ilikuwa ni siku ya jana ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya kuweza kupokea ripoti za CAG?
Mm.
So bado najiuliza hayo maswali mawili, lakini pia Mwana HAS_BILLION ambaye anaitazama hii picha anaweza akatupa pia na yeye maoni yake. Je, hii picha yeye anaiona vipi? Sasa kwenye hii picha bwana Harmonize ameweza kuisindikiza maneno mengi ambayo ningetamani kuyasoma kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION pia aweze kutambua ni kitu gani ambacho alikuwa amekiandika.
Mm. Okay.
Cha kwanza, Harmonize ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu akasema kuwa alipangaro Mungu huwezi kulipangua, tena huwezi kulipangua mwanadamu.
Mm. Mm. Mhm.
Tunashukuru juu ya shujaa wetu JPM Dr. John Pombe Magufuli uliyempenda zaidi, lakini pia tunashukuru juu ya shujaa huyu mwingine mama yetu Samia Suluhu.
Mm. Mm.
Kazi imeanza, tuvushe salama mama. Unaweza kuwa unaona na kile ambacho alikuwa anakiongea hapa.
Mm. Na tukumbuke Mama Samia alishasema huyu mnayemuona hapa ni rais. Aliamua kutoa wasiwasi kwa Watanzania. Unajua Watanzania wengi walikuwa wanajiuliza mwanamke ataweza kutuongoza kweli?
Ni rahisi,
Lakini
ataweza kufanya mambo mazito.
kwa hiyo akaamua atoe wasiwasi. Huyu mnayemuona hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa jana akaamua kuwaonesha kwamba nyie mnasema kwamba wanawake hawawezi, ngoja niwaoneshe.
Yeah.
Akamweka kwanza mtu pending kwanza.
Enda kaweke kwanza mtu pending, yeah, sure.
Pending kwanza, afanye uchunguzi kwanza ndo mambo yaendelee. Kwa hiyo kuna watu ambao wamempongeza sana.
Na ukitazama, yes, na ukitazama siku ya jana ilikuwa ni siku ngumu sana.
Mm. Mm. Mhm.
Mama Samia ameingia kwenye kiti cha urais muda mfupi sana ambao umepita na ameshafanya tukio.
Mm. Yep. Na ameshaanza kuweka watu pending. Tutegemee watu wengine tena ambao walikuwa wanajua kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli ameenda, basi tuendelee na vile vitu vyetu.
Yeah.
Unajua kuna vitu ambavyo vinajificha fichaga. Kwa hiyo tuendelee navyo sasa. Huyu aliyokuja sasa na yeye amekuja na moto wa kasi.
Bwana, hii ni moja kati ya story ambayo ameweza kuandika Harmonize kutumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram, lakini ningetamani tuwaache wana HAS_BILLION kwanza wasikilize baadhi ya vitu ambavyo Mama Samia alivifanya siku ambayo alikuwa anamtumbua pia mtu.
Mhm. Mm. Mm. Yep. Mm.
Like this way.
Usimamizi wa anga ya Afrika, yani AFCAC. Hongera sana. Ni matumaini yangu kuwa utatumia fursa hiyo wewe na wataalamu wa ofisi yako kujijengea uwezo zaidi na kuweza kufanya kazi nyingi zaidi. Napenda pia kukupongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu kwa mafanikio uliyoyapata kwa mwaka uliopita. Ingawa tumesikia mengi bado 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 bado, tutayazungumza baadaye.
Nimesikiliza kwa makini ripoti yako na nimefarijika na mafanikio mlioyapata katika kudhibiti vitendo vya wizi, ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Pamoja na mafanikio uliyoyapata, napenda kutoa maoni kuhusu ripoti yako ambayo imeainisha maeneo yafuatayo. Moja, ukaguzi wa mashirika 10 kwa kutumia wataalamu wenu wa ndani, lakini kwa kushirikiana na taasisi za sekta binafsi, na kupongeza kwa kuongeza wigo wa kukagua mashirika kwa kutumia wakaguzi wa ndani. Lakini pia tungependa kuona mashirika mengi zaidi yanakaguliwa, kwa sababu pamoja na kwamba ripoti yako imeonyesha ukaguzi uliopita, hoja nyingi zilizotolewa mashirika wamezifanyia kazi na kwamba hakuna hati isiyoridhisha na hakuna hati ambayo hukuweza kuitolea maoni. Lakini kwenye mashirika ya umma ndiko upotevu na ubadhirifu mkubwa kunakotokea. Kwa hiyo naomba uangalie vizuri kwenye eneo hilo. Lakini pili, kufanya kaguzi 6 za kitaalamu za miradi ya kimkakati kwa kutumia mbinu mpya ya ukaguzi iitwayo real time audit. Miradi iliyofanywa ukaguzi kama ulivyoitaja ni SGR, lile bwawa la Nyerere kule Rufiji, mradi wa miundombinu wa mwendokasi, awamu ya pili upanuzi wa barabara Kimara Kibaha, usambazaji wa maji Korogwe Same na Mwanga, pamoja na mradi wa uzalishaji sukari. Nimefurahishwa sana na matumizi ya mbinu hii kwa vile itasaidia kubainisha mapungufu mapema na pia kuokoa matumizi mabaya ya fedha za umma. Niwaombe kwamba muweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi. Najua una uhaba wa wafanyakazi, lakini uweze kuwafundisha, tutaajiri jinsi tutakavyoweza. Uweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi ili waweze kusimamia kwenye mikoa, kwa sababu kwa mashirika mliopitia hapa mengi ni ya Dar es Salaam, ukiacha ile la Same na Morogoro. Kwa hiyo wafundishe wengi zaidi waweze kusimamia huko. Kama ulivyosema, kuna miradi mingi ambayo bado haiendi vizuri na inatakiwa kukaguliwa hatua kwa hatua, sio tu ya kimkakati, lakini hata miradi mingine, hasa miradi ya maji ambayo specifically umeisema kuna tatizo kwenye maji. Kwa naomba eneo hili liimarishwe. Nielekeze tena kwamba kama nilivyosema kwamba miradi yote nyeti ielekezwe kwenye mambo haya, ikiwemo miradi ya barabara, kwa sababu na kwenyewe nako kuna kwenda vizuri, lakini kuna mambo ambayo hayajaridhisha. Lakini pia niseme tathmini ya mwenendo wa utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita, kama ulivyosema kwamba kulikuwa na jumla ya mapendekezo 8740 yaliyotolewa mwaka uliopita, ambapo mapendekezo 2610 sawa na asilimia 30 tu yametekelezwa. Asilimia nyingine 30 yamo kwenye utekelezaji, hiyo ni asilimia 60. Asilimia 40 bado hakuna utekelezaji. Sasa hili ni la kwetu serikali. Nataka nikuahidi tu kwamba serikali tutasimamia ili utekelezaji wa mambo haya uende kama ulivyoyaona kwenye uchunguzi wako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.